Oh, wanangu sikieni niwaambie kitu. Yule demu wa siku ile niliondoka naye hapa, tunamkumbuka yule.
Nakumbuka.
Yule naye yule.
Yeah.
Silimpa shilingi 10,000 siku ile akaondoka. Kweli akaenda akasuka. Sasa baada ya kwenda kusuka mwanangu, nikamwambiaje yule demu bwana kama vipi?
Yeah.
Ibuka geto. Yule demu siku zote alikuwa ananikataa, geto hataki kuja.
Eh.
Serious, geto hataki kuja. Sasa akashangaa siku hiyo kirahisi. Kaja geto.
Eh.
Mimi nikajiuliza, kuna nini? Ule mbona kaja kirahisi geto?
Eh. Mm. Kirahisi tu.
Sasa kirahisi. Yaani siku zote namwambia njoo geto, kaja.
Eh, amekuja.
Akati siku zote nikimwambia hataki kuja.
Hata ukimpa hela aje, lakini yule amekuja
Aje.
Yaani hapo ndio kuna kinamna hapo.
bure.
Hapo kuna kinamna.
So bure. Yaani so bure kabisa.
Kama kuna kitu kaka, kuwa makini.
Hapo kuna kinamna.
Eh.
Sawa bwana, mimi nikakubali. Kwa hiyo demu kaja geto.
Eh.
Kafika kaingia geto. Tumekaa moja mbili tatu, mara kakimbilia jikoni, mara kaniagiza zaga. Mimi kana kubeba zaga mwanangu.
Yeah.
Nikarudi nikakuta mtoto tayari kashamaliza kila kitu, kabaki na kangai.
Moja.
Kangai mbili.
Ah, wewe mchawi kaka.
Sasa ulitumia kinga blaza?
Ah, wewe mchawi kaka.
Ah, ndio tuliweza kwambia unapenda mchongo.
Eh?
Mimi nikajiuliza, sio mchawi.
Wewe mchawi.
Hivyo jiulize.
Kila siku utakuja amejilaza na nani?
Kirahisi. Mimi nikasema hapana.
Kuna kitu.
Kweli akamaliza kupika. Kumaliza kupika pale tukala fresh. Ah, tukapanda kitandani. Namuuliza sasa vipi? Unalala hapa hapo unaenda nyumbani na leo mpaka asubuhi. Mwanangu, washikaji tusiwaambie uongo.
Dada mwaga ndani kabisa dampo.
Achana naye huyo mzamini.
Eh. Sawa.
Mbona sasa unajiuliza? Ude mbona hajawahi kutokea? Miaka yote hajawahi kutokea.
Yeah.
Nikaona mbona kila niana akasema fresh kwa sababu nishangaika nishaanza kutongoza sana.
Sawa nani sana mpaka umekata tamaa.
Kama fresh ngoja mpaka nikata tamaa.
Eh.
Fresh. Nisiwafiche washikaji, mimi mwanangu shosho.
Yeah.
Nikilamshaga shosho.
Sure.
Lakini nikashangaa siku hiyo mwanangu ile naingia tu dakika 0 nishapotezana.
Eh?
Sasa kajiuliza mbona jamaa ni wa moto hivi?
Amekuwa moto sana.
Wadau, niwaambieni ukweli. Yule demu kumbe alikuwa na mimba.
Ana mimba.
Kwa mauzia mbuzi kwenye gunia.
Kinamna. Wewe nitauziwaje mbuzi kwenye gunia? Mimi nikabidi nimchane ukweli. Nikamwambia mwanangu, mimi sio dakika 5 nikapoa. Mimi sipoagi dakika 5.
Eh.
Ya.
Imekuwaje? Oh, sina nini? Mwili wangu mimi wa moto sana.
Sio kawaida.
Ambia hapana, sio kawaida. Nikamwambiaje hapo umekuja kuniuzia mbuzi kwenye gunia.
Yeah.
Kama vile tukitoka tu kesho asubuhi tukapime, demu kaanza kugoma. Oh, kama ni ujauzito basi utakuwa kwako maana bwana siku hiyo moja hapo.
Siku hiyo hiyo moja.
Siku moja tu.
Wadau.
Sio kweli.
Ah, sio poa. Kwani nyinyi mnamchukuliaje yule demu?
Ah, kubali ni mzuri, kiuzuri ni mzuri bwana.
Lakini ile kweli toka juzi wiki iliyopita ananishughulikia sana.
Hadi wewe pia?
Mara ndio. Mara sijui ananipigia, ananitumia message nimekumisi. Juzi amekuja ofisini pale.
Amekuja?
Yeah, ananitolea kanga pale moja. Paja nje nje. Huwezi amini. Sasa mimi pale kwa sababu mimi ni mwoga mwoga pia nikamwita Omega. Omega ndo shahidi.
Omega.
Nikamwachia msala. Mimi nikakimbia. Sasa sijui ilikuwaje. Hebu tuambie ilikuwaje?
Wewe ngoja kwanza, hivi yule chuga hala Omega mnamuonaje kwanza? Hebu tuachane habari hizo. Omega yeye mnamchukuliaje jamaa?
Yule jamaa issue zake za siri siri sana.
Iwe sio demu wake kwa sababu mimi nahisi ule ujauzito ni wa Omega.
Haijasomeka. Omega.
Ngoja kweli, maana yule pale atokee.
Kwa sababu Omega akiwepo Omega hapa yule demu lazima atokee. Lazima.
Lazima aje.